Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, ni furaha na bashasha kuwa naye shekh wetu, si mwingine ni Sh.Ali ambaye anatueleza zaidi kuhusiana na mambo mengi yanayohusiana na ndoa, haswa siku ya leo. Insha Allah, mpenzi mtazamaji, katika awamu ya leo tutaweza kuangazia swala zima la malezi kwa watoto, haswa wewe mzazi nyumbani unamlea vipi mtoto wako? Ni malezi gani ambayo unafaa kumkuza nayo mtoto wako ili mwisho wa siku uje uone mtoto ni neema kwako? Maana siku hizi wengine wanasema mimi nimezaa, lakini sioni kama nimezaa mtoto, naona nimezaa shida. Insha Allah tukirudi kwake Sheikh tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Karibu tena. Jisi uko nyumbani, ni furaha zaidi kuwa na wewe tena hapa kutuelezea mengi na kutupa mawili matatu hasa yanayohusiana na jamii na upande wa familia.
Tunafurahia kuwa hapa inshallah.
Tunaamini familia ni kitu ambacho kinajenga umma kwa wingi. Naam, bismillah.
Naam. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa itratihi tahirin wa sallama taslima.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, tunashukuru sana kwa walishi wenu tena na alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kupata uhai na afya na usalama kuweza kufika huku, na pia shukurani zetu kwa watu wote ambao wako nyuma ya kamera na wanajitahidi kuweza kufikishia darsa hizi na programu hizi kwa watu huko nyumbani inshallah.
Alhamdulillah. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa ukweli itakuwa ni uongo tuseme tunaweza kuzungumzia malezi ya watoto kwa kipindi hiki kimoja.
Naam, kweli.
Ni ngumu sana.
Ndiyo.
In fact watu wanaenda university wanasoma miaka, wanapata degree na nini na nini ya kuweza kulea, ya tarbia.
Ndiyo. Mm.
Lakini alhamdulillah sisi tutajitahidi kutaja hadithi moja ama mbili vitu tofauti tofauti kuhusiana baadhi ya vitu zenye zinaweza kuwa na athari.
Mm. Naam.
Ukhti Haifa, je, ushawahi kulima?
Naam. Ndiyo, nishawahi.
Unaweza kunielezea ama kuelezea watu wetu ambao wanatizama programu hii yetu ya leo steps muhimu kabisa ili uweze kupata crop ama upate kitu kizuri, ni matunda labda, ni mboga, ni mahindi nzuri, ni nini?
Naam. Mm. Mm.
Unaanzia wapi?
Lazima uangalie kama kwanza ile shamba lina rutuba.
Ardhi.
Ardhi lazima uangalie kama ardhi ile nikikuza mazao yangu yatakuwa vizuri ama haitakuwa vizuri. Na pia lazima uangalie, uende ukaangalie mbegu ambazo unazotaka kupanda ni zipi. Maana lazima zile mbegu unazoangalia labda unataka kupanda, ima hii itakupa mazao yepi, na ujue hii mbolea nikiweka mbolea kiasi gani itakuja itafanya haya mazao yazidi kuwa kunawiri.
Naam.
Naam.
Ukiangalia mazungumzo yako ziko around vitu kadhaa.
Naam.
Ardhi, ama tuseme mahali ambapo ndio utatafuta uweke hiyo, na mahali penye unaweza kuta umepata ardhi nzuri, lakini kando yake ni kando ya labda mto, kando ya bahari.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza zingine unakuta kando ya bahari kuna pisi ya ardhi yenye unaweza kulima, lakini usiku maji inakuja inafika inasafisha, lakini ardhi ni nzuri ama iko karibu na mto, iko karibu na barabara, iko mahali karibu yenye unafuga wanyama, unaona?
Kweli. Ikasafisha. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
So hiyo tunaweza kuita mazingira.
Mm.
Kuna ardhi, kuna mbegu, kuna mazingira.
Mm. Naam.
Sasa wacha tuilete hivi. Unajua mtoto pia tunaweza kusema mtoto, kumlea mtoto ndio tuweze binadamu ni tofauti kabisa na tusema nini ukulima na nini, lakini kuna baadhi ya aspect ama baadhi ya fikra ziko karibu sana.
Mm. Ndiyo.
Hadithi inasema ikhtaru linutafikum, sile unaenda kuoa, angalia, tafutia hiyo nutfa yako ama hiyo kama unataka kuendeleza kizazi chako, wanawake wale wazuri, kwa sababu hadithi inasema kuna mwanamke mzuri unamwona ni mzuri, lakini amelelewa mahali pabaya.
Mm. Naam. Kweli.
Na hadithi ingine inasema angalieni mnaoa kutoka familia gani na gani, falirqu dassas, ukoo uko na athari.
Mm. Naam.
Webu angalia katika kila familia Kuna ule mtoto mwenye huwa anafanana na mjomba wake kitabia, kifikra, kimawazo.
Mm. Lazima. Lazima.
Kuna ule mwenye anafanana na baba yake. Kuna mwingine iko na athari. Kabla yenye hata wewe kufikiria utalea mtoto aje, chagua mke mzuri.
Naam.
Shida sisi tunachagua mke mzuri, lakini hatuchagui mama mzuri kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Usitarajie mtu mwenye umemtoa labda anajua kupika, anajua kufanya vitu vyenye labda vinakufurahisha. Sio wote wanaweza kuwa mama wazuri.
Kweli.
Sio wote wataweza kulea, kwa sababu unajua zingine mwanaume anasema mimi nikitoka kazini nataka mwanamke mwenye kihalali, lakini kidogo anitulize labda.
Naam.
Kuna baadhi ya watu wanataka kidogo, anasema huko nje watu kidogo wanafanyiwa kuna some moves hivi.
Kweli.
Hata mimi nikitaka kurudi nyumbani ndo huko nje nisiangalie, nataka mke wangu afanye hivi na vile, ndo si chakula tu kwake. Unajua wanaume pia ni tofauti.
Kweli.
Yeye anataka baadhi ya vitu. Lakini the minute uko na mtoto, hizo vitu tena wewe kuzipata unless uko na nyumba kubwa na watu wenye watakana watoto masaa zingine.
Naam.
Hizo vitu utaziona labda miezi 2-3 hivi ama mwaka, miaka 2, depending vile Mwenyezi Mungu atakuplania upate Atakuruzuku mtoto.
mtoto. Naam.
So step ya kwanza kabisa ni mwanamke. Vile vile pia kama wewe unaolewa pia angalia ni mtu aina gani. Mtu mwenye hana tabia mzuri, mtu mwenye ana tabia kuongea vibaya, kujibu watu vibaya. Mtoto hafunzwi. Unajua? Hakuna mtoto wa kufunzwa.
Anajifunza mwenyewe.
Mtoto ni wa kujifunza mwenyewe na kuangalia.
Ndio.
Wewe saizi hebu angalia wale watoto wenye wanakaa na nyanya zao na babu zao. Watoto wanapenda chai. Wanapenda chai sana.
Sana.
Na sio chai tu. Mpaka ile style yenye mzee anakuja anaketi, anaweka mguu mmoja hivi.
Anaiga na yeye.
Unaona ana copy hivyo hivyo step by step.
Ndio.
Wewe unaweza kuwa unaambia mtoto wako usifanye kitu fulani na fulani, lakini kwa sababu yeye anakuona unafanya, hakuelewi. Na kwa sababu hakuelewi anaona hii si hivyo.
Ni kama mzazi wa kike ambaye anayebakia nyumbani, wanakuambia mama ndo mwalimu wa kwanza. Ndio. Na kama yeye ndio mwalimu wa kwanza, tuseme kama mwanamke hafanyi ibada nyumbani.
Yes. Yes.
Kutofanya ibada, yule mtoto anaiga kupitia kwake. Sasa yeye kama atakuwa hafanyi ibada, yule mtoto bimaana haezi kuiga, yani kumuiga, yani kuiga kama kufanya ibada, kwa sababu akimwambia fanya ibada na yeye hafanyi, obviously yule mtoto hatofanya, kwa sababu anaona mimi naambiwa nini, mama mwenyewe hafanyi, mbona mimi nifanye?
Very true. Katika kisa cha Imam Hassan na Imam Hussein inasemekana, nadhani tushai kusikia hata tukiwa madrasa watoto, inasemekana Imam Hassan kuna siku anasema niliona mamangu akifanya ibada, akaombea majirani, marafiki, akaombea kila mtu dua, sikumwona akituombea sisi.
Naam. Allahumma salli. Naam.
Alafu akamuuliza baadaye mchana, akauliza mama, nilikuona jana ukifanya ibada ukasomea watu dua, ukasema akasema aljaru thumma dar. Kawaida ni jirani kwanza, alafu watu wa nyumbani, sio na wasiwasi. Hii point saa zingine mtu ana, unajua zingine sisi tunaangalia story hivyo tu. Tunaangalia kwamba Imam Hassan labda anaongelea thamani ya jirani. Lakini tunasahau Imam Hassan alikuwa ni mtoto, kwa sababu Imam Hassan sale Bibi Fatima akiaga alikuwa ni miaka 6-7, alikuwa ni mdogo. So huyu mtoto amelelewa katika nyumba ambayo anaona mamake anafanya ibada ya usiku. Si swala, ibada. Unajua zingine watu wanasema ibada hii ni swala dhuhuri, maghribi, isha, subuhi. Ibada ni ile yenye unamaliza kazi sijui nini usiku, sasa unaamka unapiga tahajjud yako, unasoma Qurani yako, hizi vitu extra. We mwenyewe imagine kuna familia mingi sana ukiangalia, ukienda wewe jaribu tu. Na sisemi hii ili kujudge mtu. Nataka tuelewane.
Ndio.
Wewe kama mbaba ndani ya nyumba, wewe kama mzazi, wewe kama angalia, unataka kujua akili ya watoto wako itakuwa aje.
Kweli.
Siku moja tu on a weekend asubuhi kabla mtu wote amke, fungua YouTube. YouTube itakupatia recommendation. Kuna nyumba ukiingia utaona recommendation, kuna Qur'ani ya sijui nani Ifasi, Qur'ani ya nani Maher Zain nani nani.
Kweli. Ndio.
Na nyumba zingine ukifungua tu Sisemi una play na sisemi labda wanasikiliza, you never know, eh? Lakini utaona Diamond amejipanga hapo hivyo na kina nani na kina nani hao tu.
Ndio.
Ama mwingine unafungua tu unakuta ni hizi movie za Kihindi ama za Kinigeria ama vitu za kuchekesha tu, vitu kama hizo.
Ndio. Ndio.
Hii inakuonyesha masaa yenye familia yako inatumia zaidi kufanya nini na nini kwa hii TV. Unataka mtoto azoe Qurani, zoeni kuweka Qurani.
Kweli.
Unaona? Na unajua baadhi ya nyumba very funny. Mkiweka Qurani unakuta mtu anasema anataka kuongea vibaya, anasema ah, Qurani inacheza, wacha tuheshimu Qurani. Tusiongee hivyo. Inamaanisha mwenyewe anajua anaongea vibaya.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wengi sana wenye wanaongea vibaya kabisa.
Na anaifahamu thamani yake.
Wewe kama Qurani inaendelea kucheza hawezi kufanya kuongea hivyo.
Kweli, kweli.
Unaona? So kitu muhimu kabisa, step ya kwanza tumesema unaanzia wapi? Unaanzia kuchagua mama mzuri ama baba mzuri kwa watoto wako.
Ndio.
Haujui mtapata mtoto lini. Maybe hata Mwenyezi Mungu hajawaandikia. Lakini vile unachagua iko na athari.
Kweli.
Iko na athari kubwa sana.
No.
So hiyo ni step ya kwanza.
Ya kwanza.
Pili. Cha pili. Tumesema ukipata ardhi mzuri, si ndio? Umepata seed, si ndio? Hii seed ama hii badhra ama hii tunasemaje hiyo mbegu inahitaji kula, inahitaji kunywa.
Ndio. Ndio.
Wanasema kuna saa zingine kuna baadhi ya wanaume ndio wako na hii tabia zaidi.
Naam.
Si ya kwamba kina mama hawana, lakini ni tabia yenye inajulikana na wanaume, yenye unaweza kuta mimea imeharibika. Ukiuliza kwa nini, unasema kuna watu wakipita hapa wanaona hapa hivi hii mti ndio ni choo. Anasimama hapa.
No.
Si inasema, wanasema inaichoma. Ya, unaona haitoi tena, inaanza kuharibika, mwisho wake inakufa. Mtoto pia ni hivyo hivyo. Wewe mzazi mwenye unatoka nyumbani kwenda kutafuta riski, unamlisha mtoto wako sumu ama unampatia chakula cha faida?
Kweli.
Tukiongelea sumu tuongelei KFC, sijui Pizza Inn, Chicken Inn. Hiyo ni watu nutritious wakuja wazungumze, hiyo ninawahusu hao. Mimi nazungumzia pesa ya halal na haram. Hakuna kitu mbaya yenye inaharibu nyumba kama mwanaume kuingia ndani ya nyumba na kuleta chakula cha haramu. Kuna baadhi ya watu wanaiba kazini. Unajua kuiba kazini kuna maana tofauti. Maana ya kwanza kabisa yenye kila mtu anajua ni kama unafanya kazi supermarket, unapita hivi na gunia moja hivi ya unga.
Ya unga.
Hao watu wa supermarket wanasumbuka sana. Mimi niko na rafiki yangu alikuwa anafanya kazi, anasema sijui watu wanapata faida aje kwa sababu watu wanaiba sana. Na unajua watu kwa akili yake anasema yuko na pesa mingi hata hisi, lakini wewe itaathiri mtoto wako, ni haramu. Unaona? Si hiyo tu. Wewe ukiandikwa kazi, hiyo masaa yenye unafanya kazi, sile ufanye kazi ipasavyo. Ama baadhi ya watu wakienda job wakiingia, anajifanya tu yuko busy. Anajifanya tu anaenda akirudi, anaenda akirudi, anaenda akirudi.
Ndio.
Hafanyi kazi. Hiyo ni pesa ya haramu. Wewe umelipwa kufanya kazi. Hujalipwa kukaa hapo hivyo kucheza.
Kweli.
Hujalipwa hapo kulala. Hujalipwa hapo kukua kwa simu ama kwa YouTube ama nini.
No.
Unaona? So hiyo pia inaingia katika kategori ya pesa ya haramu kwa sababu huyu mtu amekulipa ufanye kitu fulani na hujafanya.
Ndio.
Na kuna hao wengine wenye labda mtu anauza maziwa anachanganya maji.
Kweli.
Na nini na nini. Kuna vitu mingi tu za haramu zenye mtu anaweza kuwa anafanya, alafu unachukua pesa hiyo unapeleka nyumbani. Wewe unaona umepelekea mtoto wako kuku, umempelekea nyama, umempelekea nini, lakini kwa ukweli umempelekea moto ambaye mtoto anakula. Unashangaa huyu mtoto ni shetani ametoka wapi?
Hasikii.
Kusikia ni kitu tofauti. Unajua kuna unatakana uelewe mtoto ni mtoto. Katika masharti ya mtoto, kitu yenye inatakana ileke mtoto kukosa kusikia ni kawaida. Na madaktari wanasema baadhi ya watoto hata ikifika age fulani, kwanza vijana wakikuwa age between 10 mpaka 12 hapo hivyo sasa ndio wanaingia teenagerhood, masikio zao zinakuwa nzito. Si ya kwamba hakusikii. Sasa unajua yeye by the time asikie sauti yako tayari una shout. Lakini kwa ukweli baadhi ya watu wa research wanasema kwamba huyu mtoto masikio yake kweli, kwa sababu vile hormones zinabadilika, mwili yake inakuwa nini, kuna adjustment huku na kule, hakusikii vizuri. Na pia vile unazungumza, Unajua wanasema kwamba kwa nini unashangaa watoto wanasikiliza baba yao zaidi kushinda mama yao?
Naam.
Na baba ameongea tu na sauti ya chini na mama ana shout. Kwa nini?
Hapo siwezi jua, labda tuambie wewe Sheikh.
Wewe mwenye mtu mwenye uko na gari yenye iko na shida. Wewe mwenye gari yako iko na shida, ukisikia sauti yako na gari yako na sauti ya nga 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 nga, mtu akikuuliza utasema tu ni sauti yake tu ya kawaida. Lakini mtu mwenye sauti yake iko, gari yake iko salama, ukisikia tu ngang ngang ngang, sasa hii gari iko na shida. Unaona? Mtoto kwa akili yake ana register sauti yenye mamangu ananizungumzisha nayo. Mama yake yeye amezoea mamangu akiscream ndo ananizungumzisha na kuscream na makelele. Hajui hata mama yake anaweza kuongea na sauti ya chini. Hajui. Amezoea tu makelele. So akili yake itaregister hivyo. Lakini anajua huyu mzee huwa anasema hii kitu mara moja, na mama anaweza kuambia kitu mara moja na akastike na mwenyewe ajifanyie. Baba hapana. Anakuangalia na lock kwanza macho, enda ufanye kitu fulani. Hiyo imeisha. Mara ya pili hakuulizi hiyo swali tena. So akili yako inajua huyu mzee anaongea kitu mara moja na hivyo tu Na story imeisha.
Basi. Naam.
Lakini mama atanipigia, ataanzia huko, aanzie huku, apeleke huku, alete film, afanye drama.
Mwisho apotezee.
Story nayo mwisho yake itaisha.
Naam.
So ndo unaona saa zingine ni hivyo. Pia kama ukizoesha kuwazungumzia watoto wako na bila makelele nini nini, in the long run utaona watoto wako wanaweza kusikiliza zaidi kushinda mwenye kwa wa makelele. Wewe wazazi wenye wanapiga makelele zaidi watoto wao wanasikiliza kidogo zaidi. Mzazi mwenye amezoea kuongea na sauti ya chini tu vizuri tu kama mtu mzima, na yeye unaona mtoto ana respond vizuri zaidi. Lakini sasa kuna baadhi wanasema watoto wetu sio hivyo. Hapana, ushamlea vibaya, kumrudisha nyuma ndo ni shida. Si ya kwamba sio hivyo, ushamharibu. Sasa akili yake imezoea hivyo.
Naam.
Sasa ukimpeleka kwa shule kwa watu wengine wenye wanamzungumzia na heshima, anashangaa watu kwa nini anazungumzisha hivi na heshima. Hajai kusikia.
Kweli.
Naam.
Naam, shukrani sana. Naam.
So ndo tulikuwa tunasema baada ya kuwa tumeangalia hiyo, kwanza unachagua mbegu nzuri ama mahali pazuri pa kupeleka mbegu. Unaona? Pili, hiyo ni sasa ni nyinyi kuchaguana. Pili, baada ya kuchaguana ni mali ya halali yenye iko na athari yake.
Naam.
Baada ya hapo kuna vitu kadhaa, sijui kama tuko na muda tuendelee ama
Tuharakishie ili tuweze kwenda mapumziko, tukirudi tuendelee zaidi.
Inshallah basi.
Naam, inshallah. Shukran sana Sheikh kwa kuweza kutuwasilishia ulichokuwa nacho katika awamu ya kwanza, na natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima la ulezi, na ni vizuri pia umeelezea kwa nukta, japo tunajua ulezi ni mpana, lakini umesema angalau utatufikishia ujumbe ulionao siku ya leo.
Inshallah.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh wetu Sh.Ali umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima la ulezi. Wanakuambia ya malezi yanaanzia kwako wewe mzazi, na ametuelezea pia kuna utofauti baina ya sisi kina mama na kina baba wanavyoongea na watoto wao. Na mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa desturi yetu katika awamu ya kwanza, Sh.Ali ameweza kugusia mawili matatu kuhusiana na malezi kwa watoto, na katika awamu ya pili tutaweza kufahamu zaidi mengi na mengi zaidi ambayo yeye ameweza kutuandalia. Naam, tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, turudi kwako Sheikh.
Shukran, shukran. Tumerudi tena. Vile tumesema kwamba kugusia maswala la tarbia over one episode itakuwa ngumu sana.
Ndiyo.
Sasa mimi nitajitahidi, kuna nukta general ndo nataka nizungumzie, zinahusiana takriban na kila familia.
Naam.
Alafu kama tutakuwa na fursa siku nyingine labda tuingie ndani zaidi.
Inshallah.
Kitu ya kwanza kabisa na ningependa kuongeza katika hii part ni maisha ya mtoto hadithi inasema imegawanwa mara tatu. Hadithi inasema mtoto ni sayyidun saba. Alafu baada ya hapo inasema nini?
Sayyidun saba, alafu inasema abdun saba, alafu inasema wazirun saba. Hii ni madhumuni ya hadithi, lakini imekuja katika wording tofauti tofauti, katika hadithi tofauti tofauti.
Ndiyo.
Sasa inamaanisha nini? Hadithi ingine kama hii ni Imam Sadiq anasema al-ghulamu yal'abu sab'a sinin wa yata'allamu al-kitaba sab'a sinin wa yata'allamu al-halal wal haram sab'a sinin. Hizi na ingine inasema yurabbi sabiyu sab'an wa yu'addabu sab'an wa yustakhdamu sab'an. Ama hiyo ingine alwaladu sayyidun sab'a sinin wa abdun sab'a sinin wa wazirun sab'a sinin. Hizi hadithi zimejirudia tofauti tofauti. Zinasema nini? Nasema baadhi wanaifanya tafsiri miaka 7. Baadhi wanasema ni stage, si tusikwame kwa namba. Pia akili ya watoto pia ni tofauti. Na kuna tafsiri tofauti tofauti kuhusiana kadhia. Hadithi inasema mtoto ni sayyid miaka 7. Yaani mtoto anaomba mpatie. Akifanya nini unambembeleza.
Mpaka miaka 7.
Takriban mpaka miaka 7. Yaani yeye ni kama mfalme ndani ya hiyo nyumba. Unajua kama mtoto ni kama mfalme ndani ya hiyo nyumba, ataishi, utakuwa umelea mtoto wako fundamental ama ile foundation ya yeye kama identity yake inakuwa aje, yani asas ya huyu mtoto itakuwa ni nini? Ni kujiamini.
Ndio.
Anajiamini, anaweza kufanya kila kitu. Self esteem itakuwa kubwa. Anajua hapa hivi watu wanaweza kunisikiliza nini nini nini, na amependwa. So ni kama unamlea mtoto vizuri katika hii stage ya kwanza kabisa. Si ya kwamba unamkazia maisha sana. Ni mtoto. Ni mtoto, hana swala, hana saumu, hana nini.
Naam.
Wacha kumsumbua. Alafu baada ya miaka hiyo 7 mtoto ndo unaanza kumfunza baadhi ya vitu. Na katika hizi hadithi zingine zinasema yeye ni slave. Sasa hii ndo ni muda wa kumfundisha mazuri na mabaya. Ikibidi hata kama ni kumpiga ni easy age. Even though dini haisemi umpige watoto mumuue bana. Baadhi ya wazazi wana kidogo wanapitisha mipaka kidogo tu ya kumshtua bana.
Mpaka watoto wanaogopa.
Si vizuri kumzoea kupiga
Mtoto akifika kwa nyumba anasema babangu ndio ashaingia.
Mzee ameingia sasa. Freedom imeenda. Sasa unaona, so katika hii stage ya pili ya maisha ya mtoto ndo mnamwangalia kama mtu sasa kumfundisha kusikiliza.
Naam.
Na stage ya mwisho kabisa mtoto anakuwa ni nini? Anakuwa waziri. Waziri jukumu yake ni nini?
Waziri jukumu yake ni kuangalia, wengine wanaangalia nchi, yategemea ni waziri wa nini, kwa sababu kuna waziri ni ukiangalia kuangalia matokeo ya nchi yanavyoendelea sehemu kadhaa.
Generally waziri kazi yake ni nini? Hapana, waziri ni advisor.
Aha.
Waziri kwa ukweli kazi yake ni kuadvise rais kuhusiana mambo inahusu docket yake.
Aha.
Ndio yuko na baadhi ya majukumu pia kufanya.
Majukumu.
But kawaida mawaziri kitambo kazi walikuwa, baadhi yao walikuwa wanapatiwa majukumu, lakini pia wanaenda na kazi yao kubwa kabisa ni kupatia ushauri rais. Lakini unajua huwezi kupatia mtu ushauri kama hauna akili, hauna fikra.
Naam. Ndiyo, kweli. Ndiyo.
Sasa unaona hiyo ikifika sasa unamleta, kama ushaikuwa na wazee, mtoto akifika miaka 10, 12, wazee unaona mtoto anatoroka mzee, mzee pia ajisikii na watoto.
Kweli.
Lakini hiyo ndo ni time yenye unatakana uchukue mtoto umshike mkono, mpeleke kwa baadhi ya meetings za wazee ajue kunaendelea aje, mpeleke dukani aelewe, mwambie babangu tunanunua maziwa kutoka huyu na huyu. Wewe unaona tununue kutoka nani? Anasema tu kutoka huyu. Kwa nini? Maziwa huyu ni nzuri zaidi lakini iko mbali. Maziwa huyu iko hivi hivi lakini watu ni kama wanaipenda zaidi. Unaona? Mimi mwenyewe napenda hii lakini naona watu tukileta maziwa ya huyu huwa inaisha haraka. Tukileta maziwa huyu mwingine inakuwa. Unaona? Sasa unaanza kumlea yeye kuweza kuingia na kubeba majukumu. Na pia sile bado ni mtoto, unajua hapo hivyo bado miaka ni between miaka 10, 12, 13, 14 hapo hivyo mpaka 20 21 hiyo. Kwa sababu kaa 7 7 ni 14. Alafu 7 hiyo ingine ni 21. Huyu ni mtoto mwenye unaweza sasa polepole muachie majukumu. Mwambie baba, mimi nasafiri. Sasa hii pesa elfu kadhaa nawachia wewe na kuachia wewe hizi majukumu za nyumba, kulipa stima, sijui kufuatilia nini, kuleta maji, majukumu hizi Ni zako.
Naam.
Usimpatie mtoto baadhi ya majukumu. Kwanza vile age inaanza kusonga, usimpatie kama majukumu kama unampatia dasturi, ende ununue maji. Hapana, unatakana umfunze mwenyewe ajue ya kwamba hii jukumu ni yake.
Ndio.
Yani kama saizi watoto siku hizi unakuta mtoto ajue akiamka anatakana afanye nini, akiamka tu anawasha TV.
Kweli.
Lakini sisi siku zetu mtoto ukiamka ni dhambi kubwa kabisa ukutwe kwa TV.
Kitanda.
Unashangaa. Ndio kidogo tulikuwa tunapelekwa mbio, lakini kama tungekuwa tumeelezewa vizuri, unaona, unaambia ukiamka kitu ya kwanza kabisa unaanza na kitanda, unasafisha safisha huku vyombo vyombo nini, kila kitu unatayarisha, unasubiri.
Naam.
Kama ni nyinyi ni watu wa kula breakfast pamoja, mnasubiri wengine waamke. Kama ni time ya sala, unaamka swali, soma Qurani nini. Kuna system unafundisha mtoto.
Ndio.
Sasa mtoto hii system saizi labda ataona kidogo ni mzito nini, lakini akielewa kitu yenye iko behind it, ye pia itamfurahisha. Tuambie bwana, wewe unajua watu wote wa jeshi, unaona watu wa jeshi vile wako na nguvu. Hao watu kitu wa kwanza kabisa, imagine mtu na hizo nguvu zake zote, kitu wa kwanza akiamka anafanya nini? Anatengeza kitanda. Katika jeshi ni hivyo, kitu wa kwanza kabisa. Lakini mtoto ukimwambia tu hapana, wewe ni mtu mchafu aina gani, unafanya hivi, tengeza, tofauti sana kwambia wewe unajua wewe ni katika, unaweza kuwa siku moja tukupeleke uandikishwe jeshi kama ule anko wako fulani. Unajua watu wa jeshi wanafanya nini? Watu wa jeshi kitu wa kwanza wakifanya wakiamka,
Wanatandika vitanda vyao.
wanatandika vitanda vyao.
Naam.
Na hii ni test, unajua ukienda huko utaulizwa, je, nani anakutengenezea kitanda? Na uko na system ya kutengeneza kitanda ikuwe very nini, ndio unaona watu wa jeshi huwa ni wasafi kwao, kwa sababu nidhamu kwao ni muhimu sana. Ukiamka kuna nini, usafi nini, kufua, like wako na system.
Naam.
So unaona unamfundisha mtoto vitu kama hizo. So kwa mwaka wa kwanza mtoto unamwacha free kidogo asikie raha ya maisha.
Naam.
Step ya pili mtoto sasa ni kumwanza kumfundisha majukumu, kumtuma, kumwambia kufanya nini, ajue kusikiliza maneno. Alafu baada ya hiyo stage ni stage ya mwisho yenye mtoto sasa unakuwa unamwangalia kama waziri, mtu mwenye unaweza kuketi kumshauri tufanye nini.
Ndio.
Kwa sababu saizi unaona kama ikifika age fulani wazazi tena kuna vitu hata hana habari, hata ajui mtoto anasoma shule gani, wewe ndo unajua.
Kweli. Kweli.
Ndugu yako ndo wewe ndo unaenda meeting zote za shule, wewe ndo ukikuja, wewe ndo unafuatilia mtoto amesoma hajasoma nini. Ndio saa zingine wazazi wanatupatia majukumu mengi zaidi kushinda yenye tunatakana tupate, lakini itatusaidia siku moja inshallah.
Sasa wanakwambia unapozaliwa wewe kama ndo mtoto wa kwanza, haya majukumu lazima yakupige vizuri. Wanakwambia mtoto wa kwanza ni mtoto ambaye yani ni kama huwa analelewa ili kuhakikisha kwamba kuna ndugu zako hapo na unafaa kuwaangalia. Sasa na kama anapoamka asubuhi, haya mama ashamwambia peleka watoto shule, haya tayarisha ndugu yako fulani, tayarisha ndugu yako fulani, tayari anakuwa mlezi, yeye ndo mama wa pili ama yeye ndo kaka wa pili hapo hapo nyumbani.
Najua katika nyumba mingi sana, sijui nyumba za siku hizi zikoje, lakini kwetu na kwingine kwenye mimi nimeona baba anaweza kusaidia kubadilisha pampers ya mtoto, lakini mtoto wa kwanza tu afike miaka 7, 8, 9, 10, huyu mzee hakuna siku utamwona akifanya kazi, kwa sababu anajua sasa waziri ndo huyo. Ambia Mohamed, sijui Fatma, enda mwenzako anataka kwenda choo, enda mwekee breakfast, enda umfanyie nini, unaona?
Ama unaambiwa tafadhali ukilala jioni lala karibu na mdogo wako, hakikisha unamwamsha usiku. Sasa inabidi sasa wengine inabidi wanaweka alama, ikifika time fulani inabidi mimi nimwamshe huyu ende zake msalani.
Lakini nikikosa hata mi napata hasara.
Kabisa.
Hasara ni kwetu sote.
Ndio hivyo.
So unakuta mzazi anajua vile atakufanya. Alafu kitu ingine yenye ningependa kuongeza, tumeongelea hiyo 7 sinin yenye inagawa hizo miaka za mtoto. Kuna hadithi mbili sana smart sana. I hope tupate time kuzisoma zote mbili ama tatu, ni point tatu kwa ukweli.
Naam.
Hadithi zingine inasema nini? Hii moja ni muhimu sana, wacha nianze na hii kwa sababu hizo zingine kidogo labda mtu ataweza kufikiria ni obvious.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema man qabbala waladahu kataba Allahu azza wa jal lahu hasanatan wa man farrahahu farahahu Allah yawma alqiyamati wa man allamahu alqur'ana du'iya bil awabina fayuksiyani hulyataini yudhi'u min nurihima wujuhu ahli aljanna.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam.
Kitu moja yenye sisi wazazi kwanza wa Afrika kidogo tunagafilika nayo ni kuonyesha mapenzi kwa watoto wetu. Hii ni hadithi ya Mtume.
Naam.
Hii ni hadithi ya Mtume ya kwamba mwenye atakuwa na busu, anachumu mtoto wake, Mwenyezi Mungu kwa kila hiyo busu anamwandikia hasana.
Mm. Mm.
Na mwenye anafurahisha moyo wa mtoto wake siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anamfurahisha.
Mm. Mm.
Unajua saa zingine sisi tunaona maisha inatakana kwa sisi tumepitia maisha magumu. Huyu mtoto pia anapaswa kupitia maisha magumu.
Mm.
Yani ati
Unamwambia nadhani pia saa zingine inaingilia na swala zima tuseme kama ni la trauma. Utakuta kuna wazazi wengine ama kuna mtu tu ameamua mimi maisha yenye nimeishi, huyu wangu nitakuja nihakikishe kwamba mwingine analipiza na ule mtoto.
Yes.
Afikirii kwamba huyu ni mtoto.
Lakini unajua wazazi wengi sana wajui ni trauma, wanaona tu ni how to become tough.
Kawaida.
Hii maisha haina jokes.
Eh.
So ni vizuri kumpeleka na hiyo speed.
Mm. Ndio.
Lakini ni muhimu sana hii hadithi inajaribu kuongelea mtoto kumonyesha mapenzi mapema. Wasichana wetu saizi wengi sana wako na shida kwa sababu wameishi hawajapendwa ndani ya nyumba.
Kweli.
Yeye akifika University of Nairobi, sijui Kisumu, sijui Kenyatta, sijui Mount Kenya, kijana amembaia KFC.
Na hajawahi kula.
Hata hajai kununuliwa kitu na baba yake. Imeenda hiyo.
Ndio.
Kwa sababu hajai kupendwa. Lakini hizi vitu zingine, hizi mashosho za vijana, msichana mwenye amependwa nyumbani na baba yake, hii ni nini?
Naam.
Hata huoni kuna kitu kawaida tu.
Kawaida. Mm.
Mimi kwanza babangu alinipeleka sijui wapi. Wewe unajaribu kuna ati KFC nini? Unaona, sisemi ya kwamba mtu anapimwa na KFC na nini vitu kama hizo, ya kwamba wasishushe thamani ya kazi ya mtu vile anafanya.
Naam. Kweli. Mm.
But the point is, yenye najaribu kusema nini, muonyeshe mtoto wako mapenzi. Mimi najua watu wengi sana unakuta labda mzazi hata amekufa akumbuki mtoto yeye akumbuki akihagiwa. Labda alihagiwa kwa mdogo sana akumbuki. Unajua sasa age ikifika age fulani tena, labda kama ni siku ya Idi na mkaenda kuswali mahali moja, alafu watu wakaanza kupatiana mkono Idi, ukakutana hapo hivyo na babako kwa laini ndo mkahagiana.
Mm.
Ama saa zingine pia akikuona kwa kufanya tu hivi, vuka.
Mm.
Hataki hata kukuhaga, vuka tu, pita. Unaona? Hajai kukuhaga. Baadhi ya watu wengi sana mpaka wazazi wao wamefika age kubwa, unakuta hajai kuhagiana na mama yake.
Mtihani.
Si mtihani, ni kitu yenye iko. Ni kitu chenye kiko kila mahali.
Mm.
Unakuta baadaye ndo unakuta wajukuu wakipatikana ndo kidogo kumbe unaona kumbe mzazi alikuwa kuna moyo pia. Kumbe mzee alikuwa anaweza kuonyesha mapenzi.
Anakuambia wajukuu wangu ndo hawa.
Sasa hata wewe saa zingine unakuta pia mtu saa zingine inaleta shida kwa sababu unajua mtu anaona, anashangaa kwa nini mzee mwenye alikuwa ni mkali na mimi hakunionyesha mapenzi, anaonyesha watoto mapenzi.
Mm. Mm.
Mpaka baadhi wanaweza kuwa na kupatwa na husda. Unashangaa mtu apelekee apeleki wajukuu kwa akina nani?
Kule nyumbani kule.
Apeleki wajukuu nyumbani.
Eh.
Kwa sababu yeye akifika huko ukiona vile hao watoto wanaonyesha mapenzi, wanadekezwa, ana feel vibaya, anaona watu ni waongo, watu walikuwa nipendi basi.
Mm.
Kama wanaweza kupenda, kwa nini wamependa hawa, mimi hawakunipenda?
Mm.
Ama ni uongo?
Kweli.
So ni muhimu sana tuweze kuonyesha watoto mapenzi, tuwahug, tukae nao, tu spend nao time, watafurahia.
Mm.
Kitu kingine yenye ni muhimu sana ni kuhusiana watoto katika hiyo age, tuanze kuwafunza Qur'ani. Tuanze kuwafunza swala, hadithi tofauti tofauti. Mtoto akifikisha
Hasa wengine nadhani ukiangalia wanafundishwa Qur'ani hata kabla hajafika ile miaka 7. Mtoto anazoeshwa ile, anapewa ile mazoea.
Yes, hadithi zingine zinasema mtoto akiwa sio miaka 2 ama 3 mfundishe la ilaha illallah.
Mm.
Akisongesha kidogo miaka kidogo akiwa mkubwa mwambie Muhammad Rasulullah.
Mm.
Akisonga kidogo mfundishe hivi na hivi. Hadithi zinasema hivyo, yani mtoto kuanzia mwanzo jitahidi kutengeza uhusiano wake na dini.
Mm. Naam.
Sijui kama tuko na muda niongeze hadithi moja nyingine.
Tunaweza ongezea hadithi hata kama ni moja tukimalizia malizia.
Moja tu.
Naam, inshallah.
Sawa. Hii hadithi ni muhimu sana
Naam.
na wazazi hawajai kuisikia.
Naam.
Hadithi inasema nini? Haqu waladika, yani haki ya mtoto wako, annaka mas'ulun amma wallaita bihi min husni adabi wadalalati ala rabbi. Hizi vitu za akhlaqi, dini, nini, hiyo si point yenye nataka kusema. Walmaunati ala ta'atihi fika wa fi nafsihi. Hii ni hadithi moja, kuna tofauti tofauti zile zinazungumzia hii hadithi. Inasema ndio hii hapa hivi, pia hii inasema hivyo.
Ndio.
Mtume anasema rahimallahu abdan, Mwenyezi Mungu amrehemu mja wote, aana waladahu ala birrihi bil ihsani ilayhi wataalufi lahu wa ta'limihi wa ta'dibihi. It's a very strange hadith, na sio moja, Wewe unasaidia, unaona, wewe ndo unasaidia mtoto wako kukuheshimu.
Ni kadhaa.
Hii hadithi inasema hivyo, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu wote mwenye nini amesaidia mtoto wake amfanyie bir na ihsan. Wewe usitarajie mtoto akufanyie bir na ihsan kama hujamfunza. Kitu ingine katika mashekhe alikuwa na tafsiri one of these hadith very interesting.
Naam.
Anasema saa zingine sisi tunafunza watoto kutukosea heshima vile tunakaa na wake zetu
Kweli.
na vile hao wanakaa na sisi.
Kweli.
Sasa mimi nimezoea mzee akiwa ndani ya nyumba tunamwogopa, mama pia anamwogopa. Alafu mzee akitoka tu hapo hivyo, mama anaongea vibaya, bwana baba yenu leo amekuja ananuka hivi, sijui kwani anafanya kazi gani mjengo, hii pesa kidogo anakula, baba yenu hata sidhani kama wacha pesa. Yani vile anazungumza huyu mwanamke ama vile mbaba anakuja ndani ya nyumba, huyu mwanaume anakuja anaongelea hivyo mke wake, pia unakuta we kwani mjinga, mimi nimekwambia nimekutumia 500 ununue kitu kadha na kadha.
Naam.
Kwani hauna akili wewe? Kwani kwenu mfikirii sijui nini na nini? Wewe unafikiria huyu mtoto atakuwa na heshimu huyu mama?
Haezi. Na ndio maana
Sasa ile siku yenyewe huyu mama atataka kuambia huyu mtoto heshimu babako, mimi nisikilize mtu mwenye simuheshimu aje?
Kweli.
Unaona? So sisi saa zingine tunasaidia watoto wetu kutukosea heshima.
Ndio maana utakuta mtoto labda ana miaka 8 ama ana miaka michache midogo tu yani, lakini majibu anayompa mama yake huwa yana mitihani sana, haswa kama yule mume ndani ya nyumba hajampa heshima yule mwanamke. Ndio hutokea wanawake pia wana vituko vyao, ni kitu ambacho kiko, lakini kuna ule mgogoro lazima utatokea hapa na pale, watoto watagombana. Lakini sasa kuna ile wanandoa hupenda kugombana mbele za watoto, na ikitokea labda tuseme kuna wazazi wa kiume ambayo labda wanapenda kunyoshea wanawake mikono, ampige. Sasa huyu mtoto huwa anaiga ile tabia, mwisho wa siku hamuheshimu yule mama yake, na pia itakuwa ngumu yeye sana kumheshimu mwanamke mwingine.
Yes, kuna vitu vingi sana, so usitarajie mtoto wako akuheshimu. Heshima ni yako.
Ndio.
Hata huko nje pia ni the same. Heshima, usitarajie mtu akuamke tu akuheshimu.
Kweli.
Heshima ni yako. Ukijiheshimu utaheshimika.
Ah, ndio hivyo.
Sasa wewe pia ndani ya nyumba ukijipatia heshima yako, mtoto atakupatia heshima yake. Umemuonyesha. So hadithi si moja wala si mbili yenye inazungumzia kwamba nini, wewe ndo unasaidia mtoto wako kufanya nini, kukufanyia ihsan. Na pia kuna hadithi zinalaani wazazi ambao wamesaidia watoto wao wafanye aq. Si unasikia mzazi amefanya nini? Amesema mtoto ni aq.
Naam.
Yani ni kama ameweka laana kwa huyu mtoto. Baadhi yao na idadi kubwa sana unaweza kuta ukifuatilia unakuta huyu mzazi yuko na athari. Huyu mzazi mwenye anasema nimezaa mashetani yuko na athari katika kulea huyo shetani.
Kweli.
Huyo ni kama umbwa ama mnyama mwenye umemtoa simba, umemtoa kutoka huko mahali ukamlea ukifikiria ni nini, hata umlea aje, Hakuna urafiki baina yako na simba.
Ni rafiki yako. Mwisho wa siku wewe unakuwa nyama.
Wewe ni lunch tu bana. So kuna umuhimu sana tuweze kuzingatia kadhia na tujua kwamba sisi tunatakana, sisi tuko na athari kubwa sana kwa maisha ya watoto wetu. Na cha tatu nadhani ni mazingira. Inshallah tukikuwa na taufiki tutazungumzia pia siku nyingine kuhusiana na mazingira.
Inshallah. Inshallah. Shukran sana Sheikh, umeweza kuongelea mambo muhimu na haswa nikikumbuka katika vipindi vingine vilivyopita tulivyokuwa tukiangazia, uliongelea kitu kizuri ambacho pia kinaweza inua ndoa, ukasema ukifuata tu R3 basi inakuwa rahisi wewe kufanikisha katika ndoa.
Yes.
Ni kitu ambacho huwa nakikumbuka na hata mtu Akiniuliza hicho ndo kitu anasema.
Religion.
Vitu vitatu, religion, respect na responsibility.
Yes.
Basi ndoa yako itakuwa yenye kuwa sawa.
Inshallah.
Shukran sana Sheikh.
Afwan, afwan.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh wetu Sh.Ali, natumai umeweza kufaidika na yeye kama nilivyofaidika naye mimi mpenzi mtazamaji, kwani nimeweza kusoma mengi na kufahamu mengi, na kila siku napokuwa katika hichi kipindi cha Upeo wa Asubuhi, basi nakuwa mimi ni mwanafunzi, napata kujua mengi na mengi zaidi. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.